Block 89.
Hivi sasa ukikuta tu labda anabishana kati ya CR na Messi nani ni mkali, wewe jibu lako linakuwaga lipi hapo?
Mimi jibu langu lipo kwa Lionel Messi.
Unaelezea vipi? Yaani jibu lako afu linakuwa na maelezo kidogo.
Mm.
Kuna kitu kimoja labda nikwambie. Ronaldo wakati anaanza kucheza mpira, anatoka Lisbon, anakuja Manchester United mwaka 2003.
Mhm.
Cristiano Ronaldo alikuwa ana aina yake ya mchezo ambayo tofauti na huo alikuwa nao sasa hivi. Alikuwa anasifika kwa kupiga vienga vingi sana.
Vyenga.
Yaani vienga, mikazo, unajua baskeli
Kasi.
Mtundu.
vile mtundo alikuwa. Lakini ilifika pindi alikuwa kuna mshabiki mmoja nakumbuka anaitwa Mrangi wa Manchester United, jina lake anaitwa
Eh.
Mrangi.
Mrangi.
Ah, Ricardo.
Hiyo alikuwa Mwafrika au?
Ani
Hapa Tanzania.
Ah, okay.
Nakumbuka ndiye mtu ambaye alikuwa anamchukia Ronaldo kipindi hicho kwa sababu anasema anapoteza ushindi. Unajua eh? Yaani anapoteza ushindi.
Huyo ni Mrangi huyo.
anafanya show off.
Kwa sababu ana show nyingi.
Mawazo ya Mrangi.
Na kweli hiyo ilifika pindi alikuwa anatokea sabu, unajua eh? Alikuwa anatokea sabu. Lakini Messi wakati yupo mdogo, staili yake ya mchezo mpaka leo hii iko vile vile na imeongezeka zaidi. Kwa sababu Messi nakumbuka mwaka 2005 anaipa Argentina under 20 World Cup ya vijana, anafunga goli 2 na Nigeria na anakuwa mchezaji bora wa mashindano, pia anakuwa mfungaji bora wa yale mashindano. Baada hapo Messi, kulikuwa kuna Robinho ndo anakuja sasa kwenye pitch.
Mhm.
Timu zinamgombania. Akaulizwa Frank Rijkaard ambaye alikuwa kocha wa Barcelona.
Mm.
Bwana, Real Madrid anamtaka Robinho, si Man City anamtaka Robinho, Chelsea anamtaka Robinho. Mbona wewe mgombania? Akamwambia na mtu yupo kwenye akademi. Na hakika akija dunia itamjua ni nani. Na kweli leo hii Messi ameonyesha kwamba dunia yeye ni nani, sababu amechukua mchezaji bora wa dunia mara 4 mfululizo. Hakuna mtoto ambaye alichukua. Licha Ronaldo sasa hivi wako sana Ronaldo mara 5 kwa mara 5.
Ehe.
Sasa unapozungumzia talent tofauti na mafanikio, watu inabidi wafahamu hilo jambo.
Mhm.
Imada ya Ronaldo na Messi watu wengi wanaiangalia kwenye mafanikio.
Oh, haya.
Leo hii ukiambia Messi na Ronaldo nani mkali, mtu atakwambia Ronaldo kapiga hat-trick na Bayern. Ronaldo kapiga si kafunga si nani Juve. Ronaldo si kafunga Atletico Madrid. Sasa mpira upo namna hiyo. Tuangalie talent ya Ronaldo na Messi, ipi ambayo tishio?
Mm.
Mashabiki wengi wa Ronaldo wanakwambia Messi hajui kitu. Ila ukikaa nao kwenye vibanda umiza, si ndio?
Mm.
Mchezaji ambaye anaongoza kwamba vunja huyo, uwa kabisa ni Messi. Hivi kweli mtu asiyejua anaweza kwambia vunja huo huo, uwa huyo?
Wewe upande wako vipi?
Sikiza nitakuuliza swali. Mtu ambaye hajui kitu anaweza kusema vunja huyo, uwa kabisa huyo, shamba, anaweza kusema hivyo. Na maua anajua huyo. Na
Eh.
Ah.
anawakera uwanjani.
Ndio maana anambia vunja huyo ili atoke nje.
Vunja huyo, kwa sababu bwana lakini ukikaa nao, Ronaldo kiboko. Lakini ukiangalia mpira baina ya Messi na Ronaldo wakiwa uwanjani wote kwa pamoja, mtu mkubwa ambaye anaongoza kwa vunja huyo, toa huyo, mshamba huyo, sawa sawa, tumuue kabisa, ni Messi. Kwa sababu ana maudhi, anaboa. Na hiyo
Anaboa
Anaboa.
alithibitisha Mourinho. Alisema mimi ilifika pindi Mourinho alishakamata mfumo wote wa Barcelona.
Mm.
Alishazuia, alikuwa anaimudu Barcelona, lakini anasema kuna mtu mmoja ndiye alikuwa ananipa sana tabu, ni Messi.
Mm.
Stress.
Unafika pindi unakamata mifumo yako, lakini yeye anaweza akatoka na watu kuanzia katikati mpaka golini, goli.
kama Zaniki.
Ai.
Kwa anaharibu mifumo yako yote.
Dharau sasa hizo.
Yeah.
Dharau hizo.
Alonso pia akathibitisha kwamba wakikaa vyumbani, ikifika game ya El Clasico ya Real Madrid na Barcelona, basi 90% ya mazungumzo watu wanamfikiria Messi, jamani tunafanyaje? Wanangu, Messi vipi kuhusu Messi sasa?
Eh, muangalie Messi.
Sio mchezo, vipi kuhusu Messi? Uko vizuri? Lakini ukiangalia hiyo El Clasico kwa upande wa Barcelona, kwa Cristiano Ronaldo ilikuwa ni tofauti. Ukiangalia ule mchezo kipindi kile unakuta kabisa kama Ronaldo alikuwa na uhuru mkubwa uwanjani kuliko Messi.
Okay.
Messi unakuta anaikiwa mpaka watu, alishakiwa Casemiro. Na Zidane alishamweka Casemiro amkabe Messi.
Aha. Amvunje.
Hey! Mourinho akashamwekea Pepe amkabe
Amvunje.
Pepe Nyonzima.
Messi. Alishakuwa mpaka Diarra amkabe Messi.
Ai ai ai.
Sui Alonso amkabe Messi. Kila mtu ashapewa majukumu kumkaba Messi uwanjani na wote walishindwa. Wakati wa Messi mawigi, uliza habari zake shehe.
Wamenyooshwa. Messi mawigi.
Bala huyo mtu.
Lakini naambiwa kwamba CR anafanya sana mazoezi kuliko Messi.
Ile mimi nilichopenda kwa Ronaldo, nipenda kitu kimoja. Ronaldo yeye aligundua kwamba huyu mwamba nishindana naye ana talent kubwa.
Anajituma.
Kweli.
Ili mimi nishindane naye, nizungumzane naye, huyu mwamba tukutane wapi kwenye mafanikio?
Tizi.
Ndio maana hii ukimtaja Messi na Ronaldo kwenye mafanikio ukiweka
Messi afanye mazoezi ana ball.
Hey.
Kana ball tu.
uweze kugundua nani mkali, kwa sababu Ronaldo ana Ballon d'Or 5, Messi naye ana 5. Si Messi kisha kwa mfungaji bora wa UEFA si mara 6 si Ronaldo kishachukua mara 7.
Baba yako naye walete.
Umeona bwana? Au mafanikio nayekwambia. Kuna talent na mafanikio vitu tofauti.
Mm.
Kwa Messi ana talent.
Si Messi ana UEFA 4, Ronaldo ana UEFA 5 kabeba. Umeona eh?
Mm.
Na juzi tu aliulizwa Ronaldo akaambiwa, akasema tofauti yangu mimi na Messi, mimi nacheza ligi Nyingi, yeye kacheza ligi moja. Afu mimi nishachukua makombe ya UEFA kwa timu mbili tofauti. Umeona, sawa ni mafanikio. Lakini ukiangalia kabisa kimtazamo alia, akiwepo Messi uwanjani, wao wataji kuhadisiwa kama ndo Messi.
Ndio.
Mchezaji bora wa dunia sio mpaka uambiwe subiri kwanza utamuona. Hata ukimtoa macho kipofu leo hii ukiambia bana tazama game hapa, tuambie mchezaji bora wa dunia ni nani?
Ataona tena?
Atakwambia lazima kuna tofauti ione kwamba ni huyu hapa.
Eh?
Sio mpaka tulia utaona. Usubiri.
Eti.
Ila Momo bwana.
Tulia. Mpaka piga bao. Umeona mwanaume? Kuna vitu lazima tofauti na wezio.
Pepe.
Ndio maana kwa mchezaji bora wa dunia lazima uwe tofauti na wezio. Yaani kwamba mtu akikaa tu hivyo ana mwamba. Kama leo hii ukiangalia national team, timu ya taifa ya Tanzania, ukikaa tu jukwani, unajua kabisa kama Samatta anacheza Ulaya. Umeona tofauti eh? Unajua kama huyu jamaa anacheza Ulaya.
Nakuelewa.
Afu na umsifu kwa labuni eh?
Communication.
Unaona kabisa una tofauti na wezie.
Block 89.